Siku ya jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Marioo pamoja na Paula, kwa sababu ilikuwa ni siku nzuri pia kwa mtoto wao. Alikuwa anatimiza mwaka mmoja toka amezaliwa. Kwa hivyo ni kitu ambacho walichokifanya Marioo pamoja na Paula kuhakikisha kwamba mtoto wao anaenjoy siku yake ya kuzaliwa. Ijapokuwa huenda hajui kinachoendelea, lakini hapo mbeleni siku akija kuona video pamoja na picha kwa kilichotokea mwaka huu, basi ataona kabisa kwamba wazazi wake walimfanyia kitu kikubwa sana katika maisha yake. Lakini pia siku hii ya kuzaliwa ya mtoto Amara imekutanisha mastaa kibao wa hapa Bongo. Tumeshuhudia mastaa ni wengi sana, lakini watu ambao walikuwa wanaangaliwa sana ni Harmonize pamoja na Kajala. Hatimaye kwa sasa Harmonize pamoja na Kajala wameweza kurudiana kutokana na momenti za jana, jinsi ambavyo walivyokuwa pamoja. Basi hii ni dhahiri kabisa kwamba tayari wameweza kurudiana. Tunafahamu kwamba imekuwa ni ngumu sana Kajala kurudi kwa Harmonize kutokana na yale ambayo Kajala anasema kwamba alifanyiwa na Harmonize. Lakini mara nyingi sana mtu huwa akiomba msamaha na akikiri makosa yake basi husamehewa. Kwa hivyo Kajala amemsamehe Harmonize na wameamua kuanza upya kabisa, na ndio kitu ambacho kimeonekana siku ya jana. Harmonize amemuimbia sana Kajala siku ya jana, lakini pia Kajala naye ameimba nyimbo za Harmonize kuonyesha kabisa kwamba ni vitu ambavyo alikuwa anavimisi sana, ijapokuwa alikuwa hana namna kwa sababu alishakosewa. Kwa hivyo alikuwa anasubiri wakati sahihi uweze kufika ili kama inaweza kurudiana basi waweze kurudiana, na hatimaye siku ya jana kimetokea kile ambacho kila mmoja kati yao alikuwa anakitamani. Harmonize amekuwa akitamani mara nyingi sana kurudi tena kwa Kajala, lakini pia hata Kajala anaonyesha kabisa kwamba naye alikuwa anatamani sana kurudi kwa Harmonize. Siku ya jana imeonekana furaha kubwa sana ya Kajala baada ya shughuli yote kumalizika, basi kukawa na party ya kuimba, kucheza. Tulishuhudia Harmonize pamoja na Kajala wakiimba na kucheza kwa pamoja, lakini pia wakipiga story, wakicheka na vitu kama hizo, kitu ambacho kimefurahisha watu walio wengi sana, na kila mmoja kuamini kabisa kwamba hawa watu kila mmoja alikuwa amemisi mwenzake. Sasa Juma Lokole bwana ni moja kati ya watu ambao wanasema kwamba walikuwa wanafahamu mengi ambayo Kajala alikuwa anapitia kwa sababu ya Harmonize, na yeye alikuwa anamshauri Kajala asirudi kwa Harmonize, lakini baadaye akaona kabisa kwamba mbona kama mapenzi yana nguvu zaidi, akaamua kuacha kinachoendelea kiendelee. Na siku ya jana tumeshuhudia kwamba alikuwa anasema kwamba hawezi kwenda kwenye hiyo party kwa sababu Harmonize naye amealikwa, lakini cha ajabu baadaye tukashuhudia kwamba naye pia amefika, na alipofika pale akamfuata Harmonize, akamvuta Harmonize karibu ya Kajala, wakazungumza, wakapiga story, na baadaye tukashuhudia Kajala pamoja na Harmonize wakiwa na moment nzuri sana kiasi ambacho kimesababisha watu wengi kuamini kabisa kwamba watu hawa wana mahusiano tena yamerudi kwa kasi kubwa ile kinomanoma. Na tukashuhudia pia Harmonize akimbusu Kajala kwenye shingo, na ni kitu ambacho Kajala amefurahia. Tabasamu lake inaonyesha kufurahia kile ambacho kiliweza kutokea. Lakini pia Juma Lokole bwana amefichua siri nyingine mpya. Anasema watu hawa walisharudiana kitambo, toka kipindi cha Ramadhani walisharudiana, kwa sababu tunakumbuka Harmonize kwenye kipindi cha Ramadhani aliomba msamaha watu wengi, alimuomba Diamond kwa wale ambao labda alimpitishia kwenye kipindi fulani, lakini akaona kabisa kwamba hicho ndo kipindi cha kumaliza tofauti zangu na kila mtu. Katika kipindi kile Juma Lokole anasema kwamba ndo kipindi ambacho Harmonize pamoja na Kajala walirudiana, ijapokuwa walikuwa wanatafuta namna wanavyoweza kuliweka hili kwa Tanzania. Kwa hivyo siku ya leo, siku ya jana, siku ya Amara imekuwa ni siku nzuri sana kwa Kajala pamoja na Harmonize, kwa sababu imekuwa ni siku yao pia ya kuweza kuliweka wazi jambo hili ambalo walikuwa tayari washalifanya na tayari walikuwa washarudiana. Kwa hiyo siku ya jana imekuwa ni siku ambayo wameamua kuweka wazi swala hili, japokuwa walisharudiana muda, na ndio maana hata juzi tukashuhudia kwamba Harmonize aliweza kumzawadia Kajala gari na gari ile ilionekana mtaani. Kwa hivyo kila mmoja akaamini kabisa kwamba tayari mzee Konde kuna kitu ambacho tayari ameweza kukifanya. Bwana, ni story nyingi sana ambazo siku ya jana zimeweza kutrendi. Tumeshuhudia vitu vingi sana ambavyo vimeweza kufanyika, lakini katika hili la Harmonize pamoja na Kajala ni kitu ambacho kila mmoja alikuwa anakisubiria kwa hamu kubwa zaidi. Tumeshuhudia pia kwa upande wa Mwijaku ameweza kumsifia sana Harmonize akisema kwamba siku zote mapenzi ya dhati lazima uyapiganie.
Harmonize amepambania kile ambacho alikuwa anakipenda, ijapokuwa kilitoweka, lakini akaamua pambane tena ili kuweza kurudi. Na hao ndiyo mapenzi ya kweli. Hakukata tamaa, aliamua kupambana ili mwisho wa siku arudi tena kwa mtu ambaye anaamini ni chaguo la moyo wake. Bwana, stori zote utazipata kupitia hapa Zedee Media kama jinsi ambavyo ilivyo kawaida yetu. Tunaletea zote ambazo zinaweza kutrendi na kuzidi kumake headline. Lakini cha kwanza tu ambacho inabidi ukifanye ni kuweza kusubscribe channel hii, lakini pia usisahau kuturn on notification. Bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili kuweza kupata habari zote. Lakini pia maoni yako ni muhimu sana, like na share kwa wengine, utakometisha ile kinamanoma.